Kwa yeyote ambaye yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi, basi anafahamu fika kuwa kukwazana ni kitu cha kawaida sana kwenye mahusiano. Hata Waswahili huwa wanasema kwamba vikombe kabatini huwa vinagongana, sembuse binadamu mnaotembea na kuzungumza kweli. Mnapokuwa mnaishi pamoja au mnaishi hata mbalimbali, lazima kutakuwa na utofauti wa kimitazamo, tabia na maamuzi. Hivyo kutofautiana ni jambo ambalo aliepukiki mnapokuwa kwenye mahusiano. Hakuna watu ambao wanapendana wanaweza kaishi pamoja au hata kuwa kwenye mahusiano tu ya kawaida then wasitofautiane, wasigombane. Kugombana ni kitu cha lazima kwenye mahusiano. Lazima mtakuwa mnatofautiana sehemu fulani, lakini kikubwa zaidi ni kuweka sawa mambo yenu, ambapo ikitokea tofauti basi mambo yanakuwa yako poa. Wengine hugombana na kuweka tofauti zao ndani ya muda mfupi sana, lakini wengine wakigombana huchukua muda mrefu sana mpaka mambo kukaa sawa. Si kila mtu anajua namna gani ya kuweka sawa migogoro inapotokea ndani ya nyumba au kwenye mahusiano. Leo kupitia LoveClinic ya Rick Media nimekuandalia mambo machache ambayo unaweza kufanya ili kutuliza hali inapotokea kuwa umetofautiana na mwenza wako, yani mpo katika mgogoro au mmegombana na mwenza wako. So hii ni Rick Media, sehemu pekee ambayo tunakupa habari mbalimbali, lakini kupitia LoveClinic tunakujuza mengi kuhusiana na mahusiano. Wenyewe nakwambia kwamba mapenzi hayana mwalimu, lakini kuna tips mbalimbali ambazo unapaswa kuzifahamu kwenye mahusiano. Kama hauzifahamu basi utazifahamu hapa, lakini kama unazifahamu pia unaweza kutuongezea kwenye comment box hapo chini, ukaacha comment yako ili mwisho wa siku mahusiano yetu yaweze kuwa imara. Na hilo ndilo dhumuni la Rick Media kupitia LoveClinic. Of course, jambo la kwanza kabisa unaambiwa eleza jinsi unavyojisikia, sio kuanza kumlaumu mwenza wako kwa kutoa kauli ambazo sio sahihi, au sio? Kauli zinazoshambulia moja kwa moja tabia ya mwenza wako zinaweza kuharibu kabisa mahusiano ambayo mko nayo. Mfano, unamwambia mpenzi wako una wivu usio na maana, vitu kama hivi sio sawa. Yo, hii sio nzuri. Unaweza kutumia kauli nzuri ambazo haitoshusha hadhi ya tabia ya mwenza wako au kujiona yeye ni mbaya. Unaweza kumwambia tu wivu wa kupitiliza sio jambo jema kwenye mahusiano mpenzi wangu, kwani athari zake zinaweza kuwa kubwa zaidi. Umeelewa? Ukimwambia kauli kama hii tayari umemvua ule uhusika kwamba yeye ana wivu, ila umezungumzia general tu kwamba wivu sio kitu kizuri kwenye mahusiano, wivu uliopitiliza sio kitu kizuri. Unaweza ukasababisha matatizo makubwa sana kwenye mahusiano yoyote. Usijitaje kwamba wewe au wewe na yeye, yani iweke tu in general. Hapa umemtoa kwenye kifungo cha kuwa yeye ana wivu, lakini umesha address shida kuu ni wivu. Umeelewa bana? So tuache yale mambo ya kulaumu unapojaribu kuliaddress tatizo pale ambapo mnakuwa mmekwazana na mpenzi wako. Kumlaumu wenzako inamfanya kujihisi yeye ni mtuhumiwa, yeye hathaminiki, yeye vitu vingi sana vinakuja kichwani mwake. So jambo la kwanza, kama unahitaji kutuliza hali katika nyumba yako au katika mahusiano yako pale ambapo unakuwa umegombana na mwenza wako, basi unapaswa kutumia usidhalilishe au kumlaumu mwenza wako pale ambapo mnakuwa mnazungumza. Jambo la pili, unapolieleza tatizo epuka maneno kama siku zote huwa haufanyi hivi au haujawahi kufanya vile. Mfano, kumwambia mwenza wako haujawahi kuwa msaada wowote humu ndani, au mara zote umekuwa unashika simu yako tu wala haunijali. Hapo unamfanya aanze kukumbuka siku ambazo amekusaidia kazi zako au umekuwa na msaada ndani ya nyumba. Siku ambayo amekuwa hashiki simu, atakuja na jibu kichwani mwake kwamba hautambui mchango wake kwako. Umeelewa bwana? So wataalamu wenyewe wanakuambia kwamba jaribu kutumia maneno ambayo yatamweka kwenye nafasi ya kujihisi kuwa amefanya mema mengi sana kwako, na hilo lililosababisha mtafaruku ni sehemu ndogo sana ya makosa ambayo ameyafanya kwako. Hapa atajishusha, kwani atagundua kuwa unafahamu mchango wake kwako. Achana mambo ya kutumia maneno kwamba haujawahi kufanya hivi, haujawahi kufanya vile, au siku zote wewe uko hivi. Mtu ajihisi kwamba da, kuna siku mbona nimekuwa nimekaa naye hapa sikutumia simu, au mbona mimi namsaidiaga jambo fulani, mbona namsaidiaga kila kitu huyu mwanamke au huyu mwanaume, namsaidiaga vitu vingi sana, ina maana vyote nilivyomfanyia yeye havithamini. So kuepuka hili, jaribu kutumia kuepuka haya maneno kwamba haujawahi kufanya vile, au umekuwa ukifanya hivi siku zote, si nzuri. Namba tatu, acha kuadresi kesi nyingi kwenye tatizo moja lililosababisha mtofautiane. Hii inatokea mara kwa mara ndani ya mahusiano. Hii zaidi hufanywa na wanawake. Mwanamke anaweza kuanza kukukumbushia makosa ya miaka 2 iliyopita. Hapa unakuwa hamjengi, hamwezi kupata suluhu zaidi, mtachochea ugomvi. Unapojaribu kutafuta amani juu ya jambo fulani, hakikisha unadili na jambo ambalo moja kwa moja limekuwa sababu ya nyinyi kutofautiana. Umeelewa bana?
Acha mambo ya kukumbushia mambo ambayo yamepita. Mfano, unakumbuka ulikuwa na mwanamke fulani, au mbona nikutaga message kwako? Achana haya mambo. Solve kwanza lile ambalo lipo mezani. Acha kukumbushia vitu ambavyo pengine mlishakaa chini na kuvizungumza. Hii njia inakuwa ni nzuri zaidi, mwenzako anahisi kwamba yaliyopita yamepita, la sasa hivi ndilo ambalo tunatakiwa kulitatua. Hiyo ndio sababu ya nyinyi kutofautiana. So acha mambo ya kukumbushia vitu au kujumuisha vitu vingi kwenye kosa moja ambalo limepelekea nyinyi kuweza kutofautiana. I hope utakuwa unanielewa vizuri jinsi gani ambavyo unaweza ukatatua migogoro au kuweka mambo sawa pale ambapo unakuwa umekwazana na mwenza wako. Namba 4, sikiliza utetezi wa mwenza wako. Ni vibaya sana kutaka kumpa mwenzako mzigo wa lawama bila kumpa nafasi ya kusikiliza utetezi wake juu ya jambo husika. Msikilize hata kama unajua kuwa amekosea sehemu fulani. Mpe nafasi ya kujieleza, pengine ukapata majibu mengi ya uhalisia kuliko uliokuwa nalo wewe kichwani mwako. Mfano, mpenzi wako amezoea kurudi nyumbani usiku na huwa anakaa analewa au anaangalia mpira mpaka usiku wa manane na marafiki zake. Pamoja na wewe kulijua hilo, haimaanishi kuwa usimsikilize anapotaka kujieleza. Mfano, what if kama siku hiyo alikuwa na kikao cha kiofisi? So jaribu kumpa nafasi mwenza wako pale ambapo anakuwa anakosea. Umsikilize kwanza nini ambacho atakieleza kwako. Hii itajenga sana, na kwa sababu unaweza kukuta kwamba wewe una majibu mengi sana kichwani mwako kwamba labda alikuwa amekaa huko yupo na wanawake zake au yupo na wanaume, ameondoka nyumbani hapa hajaaga, au ameondoka nyumbani alisema narudi saa 2, amerudi saa 8 usiku. Unaanza kumlaumu, kumlaumu, kumlaumu. Na umpe nafasi. What if alipata tatizo, gari iliharibika, au alipata challenge fulani, alipigiwa simu akaenda sehemu fulani. So mpe nafasi ya kusikiliza utetezi wa mwenza wako pale ambapo mnakuwa mmetofautiana. Namba 5, usioneshe dharau kwa mwenza wako pale ambapo mnakuwa mnajaribu kutatua jambo fulani au mnazungumza kuhusiana na changamoto fulani ambayo mmeipitia. Epuka sana kuongea au kuonesha viashiria vya dharau pale ambapo unafanya mazungumzo na mwenza wako. Hata kama mpenzi wako anaongea mambo ambayo hayana kichwa wala miguu, usitumie lugha au matendo ya dharau. Mfano, mwenza wako anazungumza jambo, wewe unaondoka au unachezea simu. Hivi ni viashiria vya dharau actually, iko hivyo. Hata mimi ukinifanyia hivyo nitaona kwamba unanidharau. Nazungumza na address jambo langu, wewe uko busy na simu yako, it's like haunisikilizi, au wewe unaondoka, it's like mimi naongea utumbo. Sio sawa, sio sawa. Jaribu kuepuka kutumia lugha ambazo zitaonesha dharau au matendo ambayo yataona mwenzako kwamba unamdharau pale ambapo mnakuwa mnafanya argument kwenye tatizo husika. Namba 6 na njia ya mwisho ambayo unaweza ukaitumia ni tafuta muda mzuri wa kuzungumza na mwenza wako. Jamani, hata kama mmekoseana, sio kila wakati au kila mahali panafaa kuzungumza kuhusiana na jambo hilo au tatizo hilo. Tafuta muda mzuri ambao unaona kabisa unafaa kuzungumza. Angalia pia na mudi ya mwenzako bana. Mfano, umemkosea mwenza wako na kosa ni kubwa, mpe muda kwanza, hasira zake zishuke, then kaa naye chini mzungumze. Unaweza kumuita sehemu, ukampeleka dina au sehemu ambayo itafaa au itafanya ajione ametoka sehemu ambayo alikuwa amekosewa au ameipoteza furaha yake. Ukishindwa sana basi hata kitandani ongea naye hapo, kila kitu kinakuwa swadakta kabisa. Acha mambo ya kusema kwamba kila sehemu tuzungumze, wengine wanazungumza mbele ya marafiki, haipendezi. Jaribu kuangalia muda huu naweza nikazungumze naye. Of course inawezekana mtu akawa amekosea, ila ametoka zake ofisini, amechanganywa na mambo ya kikazi, anafika nyumbani uone hata mood yake, wewe unaanza kumblame au unataka kuzungumza jambo fulani. Automatically hautopata outcome nzuri ya conversation zenu. So jaribu kuangalia mood ya mwenza wako au mazingira sahihi ambayo mnaweza mkazungumza ili kuweka mambo yenu sawa. I hope utakuwa umepata kitu hapa kupitia LoveClinic ya Rick Media. Mimi naitwa Ricky. Endelea kutufuatilia kupitia Instagram, napatikana kama rickmediatz, lakini pia unaweza kunicheki kupitia namba yangu ya simu 0742447854. Tutapeana tips mbalimbali kusaidiana kutatua changamoto mbalimbali ambazo tunazipitia kwenye mahusiano yetu ya kila siku. Mimi sio mwalimu wa mahusiano bwana, inawezekana hata mimi pia akawa ananishinda, lakini kuna tips mbalimbali ukisoma, watu wamefanya research za mahusiano na vitu vingine vingi sana vitaweza kukusaidia wewe kuweza kuimarisha mahusiano yako. Bye bye.